Mmoja angushwe hapa. Angushe mmoja bana. Mmoja bana.
Hata wale wageni hamtaki wakimsalimia, wakija Murang'a juu ya gari wanasema watu ya Murang'a hamjambo, mnawaambia tumekubaliana. Wakija waseme hii barabara tutajenga within 6 months, unawaambia
Democracy for the Citizens Party, DCP, Skiza wa Kenya.
Wakija wakisema hii Kenya tutaitengeneza na tuko na mpango, mnamwambia sikiza. That is the new Kenya. And the new Kenya ni ya kusikiza nini? The people of Kenya must have a say the way they want to be governed. Na lazima ndio uongoze watu wa Kenya uwasikii, na ukiwasikiza utashika ile laini ambayo inatakikana. Chama yetu ya DCP ni ya kusikiza Wakenya. And I want to appeal to all leaders ambaye wako kwa hii chama na wale mtachaguliwa. That must be your philosophy for you to be a faithful member of this party. You must listen to the people. You must listen to the ground. Na niliambia leaders in our former party wasikize ground, wakasema I'm intimidating them. No, I meant what I said. Lazima usikize nini? And this party we have unveiled today revolves around listening to the people of Kenya, because the people of Kenya are intelligent. They know what they want. They know where they want to go. They want how they want to be led. All you need to do is listen to them. Nimeshukuru sana. DCP, DCP, may God bless you.
Democracy for the Citizens Party, DCP, Skiza wa Kenya.
Ni mwamko mpya, itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya.
Kwa njia ya sala, manake tulianza vile vile kwa maombi wetu.
Basi wacha tuombe katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba siku ya leo, tunasema ni siku yako tu ya pekee. Asante kwa sababu ya hii kikao, tumeweka mkono wako ulio na baraka, ulio na uwezo katika jina la Yesu. Baba, hii kikao imekuwa yako na hii chama imekuwa yako katika jina la Yesu. Hata tukipata president wetu kama Gachagua katika jina la Yesu, patia upendo na upatie maono na upatie ujasiri na upatie hekima ya kuongoza watu wako katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema yako, tunaomba nguvu zako, tunaomba ishara yako, tunaomba kutembea na wewe. Baba, tukiona kama tumefaulu, tunasema hiyo ni Bwana, na katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Asante. Sasa tutaweza kumpisha party leader wetu anapotuongoza kwa sherehe hii fupi, ambapo pamoja na party officials atapata kuwa anachukua ile picha na the leadership body, kisha basi baada ya hapo tunaweza kuondoka kwa hiari. Party leader atakuwa anatuongoza mahala hapa ambapo ataweza kupiga picha na viongozi wa chama. Basi naomba sote tusonge nyuma kidogo tu ili party leader ataweza kusimama kwa kibango hiki kinachoelekeza chama cha DCP, Democracy for the Citizens Party. Hapa basi tutaweza kupata NEC, the leadership body of DCP. Wale ambao bado wako nyuma tuwape nafasi waweze kuingia kwenye picha. Wakati officials wanajipanga, members of parliament, senators, women representatives na members of parliament, wakati huu wanaweza kuchukua picha. Tafadhali tuwape viongozi wetu nafasi tunapowangoja the National Executive.